Nieleze tu katika hili, sehemu kubwa ya mambo ambayo tumeyaeleza leo hii ni mikakati yetu ya kuhakikisha tunaongeza gati, tunaongeza vifaa, tunaongeza ile morali ya kufanya kazi, lakini pia kuhusisha waendesha bandari binafsi pamoja na kushirikiana na sekta binafsi yote ambayo inahusika katika uondoshaji wa mizigo. Hayo ndo mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Lakini aliongelea kuhusu masuala kwamba bandari hizi nyingine zimekuwa zikishusha zile tozo zake, na mimi nimeeleza kwamba tozo pia sisi tunazishusha, na wakati mwingine kwa muunganiko ambao tunaufahamu upo kwamba ni bora, kwa sababu anayekusanya kodi ni TRA. Sisi tozo zetu zinatokana na gharama tulizotumia. Kwa lugha rahisi, kama nimetumia mafuta lita 5, nitamtoza mteja niweze kurudisha yale mafuta lita 5 ili niweze kuhudumia mtu mwingine. Kwa hiyo tozo nyingine zote tumekuwa tukiziondoa au kuhakikisha kwamba zinakuwa katika kiwango cha chini bila kuathiri biashara za wale wanaotumia bandari zetu. Na ndio sababu kubwa nimesema, kwa mfano katika bandari ya Kwala tumeruhusu mzigo uweze kukaa bila kulipiwa storage charges kwa muda mrefu zaidi. Na ni malengo yetu kwamba sehemu kubwa ya storage charges tuweze kuziondoa, na hizi tunaamini kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha gharama ziongezeke zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba katika masuala ya kushusha tozo basi na sisi tunayo, lakini katika kuhakikisha kwamba tunawaretain vipi wateja wetu ni yale ambayo nimeyaeleza. Kuna ujenzi wa gati 4, tuna ujenzi wa gati 2, tuna ujenzi wa vituo vya kupokelea mafuta, tuna ujenzi wa miundo mbinu yenyewe ambayo inahusika katika kupokea mafuta. Yote haya tunaamini kwamba yatarahisisha sana utoaji huduma katika maana muda, lakini pia na gharama, na huo ndio ufanisi ambao tunautaka, na tunaamini kwamba utavutia zaidi wateja kutumia bandari yetu hiyo. Lakini inaongezewa na mambo mengine kama vile hali ya kiusalama tunayo bandarini, lakini na nchi yetu kwa ujumla, pamoja na wadau wetu ambao tunaoshirikiana katika masuala mazima haya ya utoaji wa huduma za kibandari ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano wa hali ya juu. Swali jingine walisema kwamba target. Sawa. Sasa nikija kwenye swala la target, zile shabaha zetu tumeweka target kiasi gani na tumekusanya kiasi gani, kwa sababu kilichosemwa tumetaja tu zile za mizigo, lakini tulikuwa hatujataja zile za kimapato. Niseme tu kwamba kwa mwezi Julai hadi Disemba target tuliokuwa tumeiweka ilikuwa ni bilioni 694, lakini mapato ambayo tumeyapata ni bilioni 573. Utaona kuna tofauti. Sehemu kubwa ya mzigo ambao umefika bado haujatoka. Kuhusu mapato, mapato unaweza ukayapata pale ambapo mzigo umetoka. Kwa kawaida unalipa pale unapotoa mzigo wako. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ya shehena ya mzigo ambayo imepokelewa bado ipo ndani bandarini. Niwape mfano, shehena kubwa ya reli ambayo ni moja kati ya shehena kubwa sana ambayo tumepokea bado iko bandarini. Kwa hiyo utaiona kwenye hesabu za mzigo ambao umefika, lakini utaona kwamba bado haijalipiwa kwa sababu zipo taratibu za kulipia mizigo kama hiyo. Kuna shehena kubwa ya mizigo mingine ya miradi, lakini pia kuna shehena kubwa ya mizigo ya wateja wetu ambao tumewapa nafasi ya kuhifadhi mizigo yao kwa muda mrefu. Kwa sababu kuelewa kwa nini mtu anataka mzigo wake uhifadhiwe, maana yake ni kwamba anakuwa hajalipa fedha za kutoa mzigo ule. Kwa hiyo mteja yule ambaye tumempa siku 30, leo hii utaona kwamba Kontena lake limeshafika, lakini tumempa siku 30 mbele. Au mwingine tumempa wa nje ya nchi tumempa siku 60. Kwa hiyo mzigo uliofika mwezi wa 11 utahesabiwa kwamba ni mzigo ambao tayari ushapokelewa katika bandari ya Dar es Salaam, lakini unauhifadhi kwa sababu hajalipia zile chaji zako. Anapomaliza kulipia chaji zako, na huwa analipa siku anayotoa mzigo. Anapolipa chaji zako zile ndio ambapo unaweza ukaziweka katika taarifa zako kwamba nimeshakusanya kiwango hiki. Kwa hiyo hapa hii tofauti ya bilioni 100 unayoiona hapa ni kutokana na mizigo mingi ambayo tumeshaipokea lakini hatujailipia. Kwa hiyo sisi tunachoamini taarifa za mwezi wa 4 kuhusiana na Julai mpaka Disemba 2023 zitakuwa ni tofauti na taarifa hizi ambazo tunawapa leo, na ndio sababu mara nyingi huwa tunapenda kuwapa taarifa za mzigo, kwa sababu upokeaji wa fedha unategemea kama mzigo umeshatoka bandarini. Naomba tuendelee. Oh, okay. Ilikuwepo swali jingine kwamba DP World ataanza kazi lini? Kwanza ili nilieleze kwa urefu kidogo zaidi ambavyo swali limeulizwa. Baada ya kusaini mkataba ule, kinachofuatia sasa ni zile taratibu za kukabidhiana. Taratibu za kukabidhiana ni lazima zijali sheria kwanza na ule mkataba wenyewe unasema vipi. Kwa mfano, mkataba unasema kwamba tutatengeneza kampuni ya pamoja ambayo ndio itafanya mradi huo. Maanake ni kwamba ni lazima wao watengeneze kampuni yao na sisi tutengeneze kampuni ya kwetu binafsi, ambapo kwa pamoja zitatengeneza kampuni moja ambayo itakuwa ikitekeleza mradi ule. Kuitengeneza kampuni, sisi kama taasisi ya serikali lazima upitie hatua zote zilizopo za kisheria ili upate hiyo kampuni ya serikali itakayoenda kushiriki katika mradi huo. Kwa hiyo huo ni mfano mmoja, lakini yapo mambo mengi. Tulisema kwamba wafanyakazi wetu watachagua wafanye kazi either DP World au waendelee kubaki TPA. Sasa ni lazima uweze kujua mwekezaji au wafanyakazi idadi ipi inahitaji, idadi ipi wafanyakazi wanahitaji kwenda DP World, lakini kabla ya hapo ni lazima watambue ni kipi watakipata huku wanakoenda. Lazima watambue kwamba mafao yao yatalipwa vipi na vitu vingine vyote. Baada ya hapo then ndio utajua kwamba wapi wanahamishwa. Watakapohamishwa, lakini lazima pia yule anayepokea wafanyakazi ajue kwamba ameridhika na idadi anayoitaka au aajiri zaidi. Lakini kuna masuala ya kuweka mifumo, kuna masuala ya kuleta vifaa, kuna masuala mengine mengi ya kisheria kama kupata leseni pamoja na taratibu nyingine ambazo inabidi azikamilishe za kisheria na zile za kimkataba. Za kisheria kwa maana katika sheria tulizonazo katika uendeshaji wa bandari, kama atahitaji leseni ya kuendesha bandari basi ni lazima aipate. Anahitaji kuhakikisha kwamba amecomply na masuala yote ya kikodi, basi ni lazima yafanye kabla ya kuanza. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba ataanza katika nusu ya kwanza ya mwaka huu 2024. Sisemei mwaka wa kifedha, au ataanza nusu hii ya pili ya mwaka huu wa kifedha. Lakini kama taratibu hizi zitakamilika mapema, anaweza akaanza robo ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Lakini niwaahidi tu kwamba kabla ya kuanza tutatoa taarifa rasmi ya tarehe ambayo ataanza kazi hapa. Tumekuwa tukiongea nao na tumekubaliana kwamba wanaweza wakaanza kazi kulingana na maeneo yale ambayo tumekamilisha, katika maana kwamba kwa baadhi ya vitu ambavyo tumeshavikamilisha basi kazi zile ziweze kuanza. Lakini niwaambie tu kwamba handing over au kukabidhiana, makabidhiano ni shughuli ambayo inahitaji umakini mkubwa, kwa sababu sasa ndo unatoka kuwa wewe ni mwendeshaji ambaye ni unatoka serikalini, basi inabidi ujali kila kitu kinachotakiwa, kwa sababu kama mnavyojua shughuli zetu sio tu tunazifanya kwa mujibu wa sheria, lakini pia zinatakiwa zifuate taratibu zote na zikaguliwe baadaye. Kwa hiyo tusingependa kuingia Katika kitu ambacho hatujakifanya vile ambavyo inatakiwa. Nadhani hapo nitakuwa nimeyajibu maswali yale ya awamu ya pili.
Kama kuna swali lolote ambalo halija.